Yes, Simba kama ambavyo tunasema ni kwamba kwanza nielezee kimantiki kwamba ni vizuri pia Watanzania wakajua kwamba mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi kubwa, ili wote tunalitambua. Na kadri vilabu vyetu vinavyoendelea kukua ndivyo mahitaji ya fedha yanavyokuwa makubwa. Wote mnajua kupitia sajili zinazofanyika sasa hivi, hela zinazozungumziwa kwenye usajili, wengi wa mashabiki na wanachama wetu wamekuwa wakidai vitu kama viwanja, maboresho ya timu, timu bora, benchi la ufundi bora. Huwezi ukafanya haya bila kuwa na fedha za kutosha. Na nimetoa mfano mmoja kwamba klabu kama Al Ahly ya Misri kwenye transfer market thamani yao ni hela za Kitanzania bilioni 92. Kwa hiyo unapozungumzia mchezaji, maanake ujipime kwamba je, yule mwenye bilioni 92 na wewe kwa kiwango chako ulicho nacho mnaweza mkashindania mchezaji? Jibu ni hapana. Kwa maanake ni kwamba ni lazima sasa muanze kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa hiyo klabu ya Simba iliweka mkakati huo kuhakikisha kwamba tunakuza vyanzo vyetu vya mapato. Mtakumbuka tulianza na mabenki, sasa hivi tumeingia kwenye mitandao ya simu. Na Vodacom imekuwa ni mwanzo tu, lakini mtatusikia tukifanya kazi na Tigo, tukifanya kazi na Airtel na mitandao mingine yote. Lakini upande wa pili mkiangalia vizuri mtaona kuna thamani kubwa inarudi pale. Tunatumia mabando wote, lakini chukulia mtu ambaye ananunua bando la Simba, maana atanunua bando, atapata muda wa kuongea, atapata data, atapata SMS, lakini pia atapata habari za Simba bure bila kulipia. Hizi ndo tunaita Simba Mastori. Kwa haya yote ni mwendelezo wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba tunaboresha mapato ya klabu yetu. Nikirudi kwenye muktadha wa timu ya vijana, tunarudi tena kwenye je, tutaendeleaje kama nchi? Tanzania, narudia tena, Tanzania itapiga hatua kubwa ikiwa tu tutaweza kuwekeza kwenye soka letu la vijana. Na soka la vijana ni gharama kubwa kuliendesha. Kwa mfano, inategemea na mfumo wako. Ikiwa unaweka hostel, unaweka timu ya under 17 na under 20, kwa mfano ukianza na timu hizi, na kuhakikishia kwamba gharama yako kwa mwezi haitapungua milioni 30 hadi 36. Hii ni timu ya vijana tu. Kwa ukifanya kwa mwaka ni zaidi ya milioni 400. Kwa unahitaji vyanzo vya mapato, na sisi na Vodacom tumekubaliana kwamba sasa tutapata milioni zisizopungua 300 kwa kipindi cha miaka mitatu ambazo zenyewe zitaenda kwenye soka la vijana. Na mapato ya mengine ambayo tunaamini yatakuwa ni mazuri tu, nayo kwa kiasi kikubwa tutapeleka kutumbukiza kwenye maendeleo la soka letu la vijana. Na mwaka jana tulianza tukamshusha kwenye soka la vijana Mwalimu Matola, tukamshusha Patrick Rweyemamu, tukamtafuta Mwalimu Shavi, wote mnamfahamu, kocha mzuri sana wa program za vijana. Wale ndio wameleta maboresho makubwa sana kwenye klabu ya Simba kwenye youth soccer. Timu yetu ya under 20 ilitoka ikiwa iko nusu finali, na timu yetu ya under 17 kama mnafuatilia ni kati ya timu bora sana za msimu huu unaoendelea hadi sasa. Kwa tunaweza tukaona ni kwa nini unapowekeza kwenye soka la vijana unaanza kupata matokeo ya haraka sana. Yes.
Pengine labda CEO kuingia ubia na Vodacom tuseme ni maandalizi tu kwa ajili ya msimu ujao klabu ya Simba, lakini nyinyi kama viongozi pengine mnaweza kuzungumza maandalizi ni yapi na mmejipangaje zaidi msimu ujao kwa ajili ya kuyaleta yale ambayo yanaoniwa sana na mashabiki?
Tulishaeleza wazi kwamba msimu huu tutaanza kujiandaa kwa kufanya pre-season. Pre-season ya Simba itakuwa nchini Misri na tunatazamia timu kuondoka Jumatatu inayofuata. Najua mtaniuliza kocha. Ndani ya siku hizi siku chache kabla Jumatatu mambo yatakuwa mazuri sana.
Mambo yatakuwa tayari wazi wazi.
Yes.
Ni kocha kutokea kaskazini kama
Sasa nimeshawapa hint, mkae mkao kula.
Okay.
Yes.
Na pengine labda mvoangazia usajili wa msimu huu, tumeona mmesajili pasipokuwa na kocha rasmi, pengine ilikuwa ugumu kwenu kama viongozi?
Nadhani kupitia nyinyi waandishi wa habari ni vizuri tukapeleka elimu ya soka kwa watu wanaosoma na mnaoongea nao. Kila msimu unapoisha kuna technical report ambayo inaandikwa. Klabu ya mpira sio kocha. Kocha ni sehemu ya klabu ya mpira. Klabu ya mpira kwa mfano, timu ya wastani tu ina watu 15. Sijui kama mnanielewa hilo.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana kwenye klabu ya mpira. Kuna watu wanafanya tathmini ya timu ambayo sio kocha,
Mtu wa scout.
analyst. Kuna watu wanafanya analysis ya timu, ya opposition, ya wachezaji. Kwa hiyo mnapata ripoti. Kwa hiyo mnajua kabisa kwenye msimu wetu huu eneo linalotakiwa kufanyiwa marekebisho ni eneo 1, 2, 3, 4, 5. Ili la kwanza. La pili, je, kulingana na mikataba tuliyokuwa nayo ni wachezaji gani ambao wataondoka kwenye maeneo gani? Hii ndio inakwambia sasa unahitaji wachezaji hawa. Anayetafuta wachezaji sio kocha, ni scout. Sasa ndio kazi ya scout inakuja. Scout anaenda kumeet demand yako. Unakuja kusema bwana, mimi nataka mtu wa aina hii. Scout manake ni mtu ambaye yeye anatafuta vile vipaji kwa upana katika soko refu kabisa, ndio anakuletea bwana, kulingana na mahitaji yako. Wachezaji wanaofit kwenye maeneo haya ni hawa. Ndio maana unaweza kumuona Ahoua mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, mnaenda kumtoa kule kumleta huku. Hii ndio nataka mjisifu wa Tanzania kwamba sasa ligi yenu namba 5 Afrika inaweza kavutia MVP wa nchi. Na hapa mnamzungumzia Ahoua tu sababu Ivory Coast ni bingwa wa Afrika, lakini mzungumzie mtu kama Mutale naye ni MVP wa Zambia. Kwa hiyo ni ligi ambayo you guys natakiwa mujisifu sana, lakini msijisifu kupitiliza. Sababu tukijisifu kupitiliza tutabweteka. Unaona eh? Kwa lazima tujue kuna maendeleo makubwa tumeyafanya, ligi yetu inazidi kuwa bora zaidi, ushindani unakuwa mkubwa sana. Kwa sababu hatu look down kwa Yanga na Azam. Waziri amesema vizuri sana. Vilabu vyote vimepandisha mpira kwenda juu. Na wote mmeona hata timu iliyoshuka daraja ilienda kwenye playoff ilikuwa Tabora, imerudi tena juu. Hizo ni ishara za kwamba ligi ilikuwa ni timu nzuri sana. Kwa hivi hizi ndo analysis nazotegemea sisi tuzifanye, tuangalie mpira kwa mapana sana. Mpira wetu una grow, unaona, which is a very good story kwa Tanzania. Lakini pia tufanye analysis. Nadhani mara nyingine hamchambui sana, unaona hamchambui kwenda kwenye kazi ya kocha ni nini, unaona nani anatafuta wachezaji huyu kama ni scout. Simba tuna mtu kama Mels, very very good, very good scout. Mels anayejua sana soka la Afrika. Na mnapo yule ndio anaenda kuanalyze huyu mchezaji aina gani atakazokuwa fit, unaona, na mnakwenda tena mnapima labda list yake na scout mwingine, kwa mnaangalia soko la Afrika. Ndio maana ukiangalia soko la Afrika, mnatoka huku mnaenda kumchukua MVP wa ligi ya Ivory Coast mnamleta huku. Mnatoka kule mnaenda labda Zambia mnamchukua MVP wa kule mnamleta hapa. Mnatoka hapo mnaenda kumwangalia Mganda anayecheza Ghana. Hebu angalieni hiyo analysis. Unaona eh? Kwa hiyo ndio inatakiwa muangalie vitu kama hivyo, mseme kwamba kwa kweli tunapiga hatua kubwa sana.
Sio mpya ka pre-season ni Misri. Labda washabiki wa Simba na wanachama wanajiuliza kwa nini mliamua kuichagua nchi ya Misri katika jiji la Ismailia kwa ajili ya kufanya pre-season?
Pre-season ni nini?
Maandalizi ya msimu.
Pre-season inatakiwa iwe na vitu visivyopungua 3 hadi 4. Wachezaji wametoka likizo, wanaporudi wanahitaji high intensity exercise, mazoezi ya nguvu. Alafu watafanya kitu tunaita recovery, alafu watafanya trials, alafu watakuwa timamu kucheza mechi. Hii sasa ni rai nyingine kwa wafanya biashara na watu wanaotafuta fursa.
Mtu akikosea ukipelekwa mahakamani ile unafanywa nini? Ukishapelekwa mahakamani ukafuatana, zifuate taratibu na kitu gani? Ni kila mtu alishtuka juu ya ile kitu ambayo ilitokea, kwa sababu hamna mtu alitegemea. Mimi sija tangu najua Simba sijaisikiaga ama kuona mtu anafungiwa. Kwa hiyo tukashtuka tukashangaa na kitu ambayo ilikuwa imetokea. Lakini uzuri ile barua ilijieleza kwamba wale watu wataitwa katika Kamati wa maadili, ina maana wakiitwa wataambiwa makosa yao na wao pia watapatiwa nafasi ya kujitetea. Manake bado wanao nafasi ya kuweza kujitetea na kusema kitu gani ambayo iko natokea. Kwa tusubiri tuone kamati jinsi iko natokea na vitu gani natokea. Na sasa hivi tuko katika kujenga timu. Tunataka turudishe ufalme wetu, vikombe yetu ambayo iko natoka inarudi. Tunarudisha kwa namna gani? Kwa kuwa moya, kuungana, lakini pia kusupport jitihada ambayo inafanyika ikiwemo usajili. Sasa pamoja na yote, usajili mzuri ndio utatuletea vikombe master na ngaya. Support ndo kitu, ndio makambo, support ndio makambo.
Shukrani sana.
Merci.